Na hii hapa clip ya Young Lunya ambayo inatembea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na haters wake wengi wanaitumia hii kumchamba Young Lunya kutokana na zile braggings, au sio bana, ama kujisifu, kujitapa na vitu kama hivyo, umefahamu eh? Young Lunya amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao amekuwa akijitapa sana hasa kwenye kuchana flow na vitu kama hivyo. Sasa alikuwepo The Switch Wasafi Media na alipewa beat ya Kendrick Lamar ambayo alitumia kwenye diss track ya kumdiss Drake au vipi? So alipewa hii hapa beat akaambiwa achane japo kwa dakika moja, lakini Young Lunya akashindwa kufanya hivyo kutokana na kwamba alisema yeye mistari iko mingi ya ngoma ambazo hazijatoka au vipi, kwa hiyo akashindwa kuchana walau hata kwa dakika moja. So ni moja kati ya clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa imemfikia Wakazi. Wakazi pia naye amezungumza kwa upande wake, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameiposti hapa clip na kuzungumza kwamba career unshaken but bragging rights taken, akimaanisha kwamba career ya Young Lunya kama mwanamuziki haijatikisika kwa chochote kutokana na hiki ambacho kimefanyika, lakini ile haki ya kujitapa kwamba yeye ni rapper na vitu kama hivyo, kujisifu imepotea kutokana na hiki ambacho amekifanya. So akaendelea kwa kusema hii clip ya Young Lunya akiwa Wasafi imezua mijadala sana, but this is my honest and biased take on it. Haya ni maoni yake ambayo hayana upendeleo. Yeye amezungumza hivyo, anasema ku freestyle ni kipaji cha ziada cha MCs. Unaweza kuwa msanii mkali na usiwe nacho na ikawa fresh tu. Kama unamkumbuka Denson na Robinho wa Brazili kwa chenga na vitu vya soka, ila winners ni kina Kaka, Ronaldo, Dinho na Cafu. Pia ile beat Not Like Us sio rahisi kuchania, inachanikika ila sio rahisi hasa ukishtukizwa. Kisingizio cha mistari ya ngoma zingine ni cha kitoto. Ile ni moment ya kuprove uwezo bila kujali unasema nini. Kumbuka Chidi Benz kila siku akiwekewa beat anachanaga verse hiyo hiyo na bado watu wanaruka naye. The biggest downside ni kuto take advantage ya opportunity na kuonyesha ukubwa wake. Kwanza alikuwa na uhuru wa kusema give me another beat na pia kutuma shots to the haters through bars. Alipaswa kuwa na mistari special kwa wanaomdoubt given what has been going through lately. He will be fine, ila to a certain degree amepoteza bragging rights, ila sio credibility as an artist. Career zinajengwa na hit music, great performances na branding, na msanii unaweza kujibrandi kuwa mimi sio freestyler, ila mtarejea ile kauli yangu ya ufalme wa kurisi, kupewa na kujipa. Moments kama zile ndio unaweza kubadilisha nadharia iliyopo juu yako, na kama ulijipa ufalme basi ukawaaminisha raia kuwa ulijipa kwa sababu. Over the years nimeona jinsi dakika 10 za maangamizi za East Africa Radio zikisolidify status za OG artist kama Msodoki, Jmo, G Nako na pia kuzaa new stars like Haidari Skoda, Mbeya Boy etc. Mbuzi kashindwa kutupa 1 minute ya maangamizi ni doa for the culture, ila it's okay. Akamalizia kwa kusema beberu, au sio? So amezungumza kwamba kitendo cha Young Lunya kushindwa ku freestyle japo kwa dakika moja, hiyo ni doa kwenye utamaduni wa hip hop. Anazungumza ile ilikuwa ni opportunity kutuma shots ama kuachana wale haters wote ambao wamekuwa wakimdisi. Unafahamu Young Lunya sasa hivi ameachia freestyle number 6 baada ya kutoka kawadisi marappers wote wa generation hii hapa, na kuna baadhi ambao wameshajibu. Kwa mfano Toxic tumeona amejibu hiyo hapo. Wakazi anasema labda hiyo nafasi ingekuwa ni opportunity kwake kutuma line zake kwa hao wasanii wengine. So ni moja kati ya posti ambayo imeenda viral sana. Huyu anasema mbuzi kagoma kwenda kwenye chocho ofisi. Okay. Huyu anasema Soggy Doggy by the way, anasema bado tu uko naye da. Huyu anasema sema freestyle sio okay kusema kila mtu anajua kufanya. Kwa upande wangu nimemuelewa kwamba hawezi ku freestyle. Huyu anasema hata wewe ni wale wale uliendaga Planet Bongo dakika 10 za maangamizi zikakuangamiza. Huyu anasema mbuzi kagoma kwenda. Anasema ifike time wasikuchukulie ku freestyle rahisi rahisi. Huyu anasema it's okay not okay bana. Okay, huyu anasema kiukweli kama msanii kushindwa kutumia beat ni sawa na kukutana na dem then ukashindwa kuongea.
Huwezi sema kijana anakosa kabisa mistari ya kuweka humo, ameonyesha udhaifu mkubwa. Mimi ni mfuatiliaji wa muziki sana. TI aliambiwa a freestyle, alisema apende freestyle but atafanya kwa heshima as an MCs. You must be prepared anytime for something. Another example of the incredible, alipewa biti ya Weusi kwenye Kumi za Maangamizi, alisema hawezi kuchana kwenye ile biti, akapewa nyingine akachana. Kifupi dogo anajioverrate sana. Sasa watu wanapotaka kuona uwezo anapwaya. It is what it is. Comment ni nyingi sana. Wewe unasema huyu jamaa kwenye wimbo wake wa Mbwa Mwitu anasema kuna kipindi maisha yalikuwa magumu hadi akaenda kubeba magunia ya nyanya. Hivi kweli nyanya kwenye magunia? Wewe unasema Lunya, mzee wa mistari Appetite nilimfahamu 12 years back na days kwa country, na alikuwa akifanya sana freestyle. Hata ukimwamsha akiwa amelala ukamwambia chana kuhusu Wakazi etc, alikuwa anafanya tena kama kuandika, ila kwa sababu miaka imekimbia na amejikita zaidi kwenye uandishi na freestyle hajaipa kipaumbele kama zamani. All in all, Young Lunya ni msanii mkali. So hiyo ni convo ambayo inatembea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja anazungumza lake. Wanasema rap bongo bado sana, wasanii wengi wanafanya old style na ndio maana hawatoboi wala kufika international licha ya kuwa na track kadhaa kitaa. Lakini mbali na yote, Young Lunya anajitahidi sana kupushi muziki wake to the next level, tofauti na wengine wanaojisifia wenyewe pasipo kusifiwa na wao wanasikiliza. Once again, Wakazi, stay positive. The only difference between a good day and a good bad day is your attitude. Yeye amezungumza hivyo kwamba utofauti wa siku nzuri na siku mbaya ni mapokeo yako ya kitu fulani ama attitude ya kitu fulani. It is what it is. Hicho ndicho ambacho kinajadiliwa sasa hivi mitandaoni. Young Lunya ashindwa kufanya freestyle zaidi ya dakika moja, au sio? Na Wakazi ametoa mtazamo wako hapa. Vipi wewe, mtazamo wako ni upi? Tuambie hapo kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.